Mtihani wa kitaifa wa darasa la nane KCPE umeanza kote nchini huku mvua kubwa na mafuriko yakitatiza zoezi hilo katika sehemu mbalimbali humu nchini. Mtihani huo unafanyika huku serikali ikitangaza kwamba itaongeza idadi ya helikopta zitakazotumika kusambaza karatasi za mtihani, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Makori Ongechi.
Ilikuwa siku ya kwanza ya mitihani ya KCPE mwaka 2019. Shughuli ambayo ilianza majira ya saa 12 asubuhi huku mawaziri, makatibu wa wizara tofauti na viongozi wengine serikalini wakiongoza shughuli hiyo, wengi miongoni mwao wakishuhudia kufunguliwa kwa konteina za mitihani hiyo maeneo tofauti nchini.
Our Father and our God who art in heaven.
Mjini Nakuru, waziri wa usalama Fred Matiang'i aliongoza maombi ya watahiniwa kabla yao kuanza mtihani wa somo la hisabati. Lakini changamoto ya mafuriko iliibua kisunzi, serikali ikitumia helikopta kadhaa kusambaza karatasi za mitihani. Kaunti za Wajir na Garissa ambazo zimeathirika pakubwa na mafuriko zikiwa miongoni mwa kaunti nchini ambazo zilifaidi. Wanafunzi kutoka shule saba walikuwa aidha wamehamishiwa maeneo tofauti au kujumuishwa ili kufanya mitihani hiyo, wengine wakianza mtihani huo kuchelewa.
In the morning we had stationed 10 helicopters. That is going to be increased to 12 in addition to the police roving one. Because in Mandera, for example, even though we have a chopper there, they require another one because since we now have to pick and hook the papers.
Wanafunzi 26 kutoka shule za Ikurungu na Miaitwini huko Mwea watapata makao ya muda baada ya mvua kali kusomba madaraja yanayounganisha shule zao na makwao. Huko Bungoma, wafungwa 20 walikuwa miongoni mwa wale waliokuwa wakifanya mitihani hiyo hii leo. Waziri Magoha pia alizuru shule ya Ngong Forest ambapo wanafunzi kutoka shule iliyokumbwa na mkasa ya Precious Talents walikuwa wakifanyia mtihani. Hapo kesho wanafunzi watafanya somo la sayansi na Kiswahili. Na ikiwa ni siku ya kwanza ya mitihani hiyo ya KCPE, hakikisho la waziri hapa ni kwamba hadi sasa hali ni shwari na mitihani hiyo itaendeshwa vyema hadi itakapokamilika. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, katika shule ya Ngong Forest, Nairobi.